Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaongea na mabingwa wa East and Central Africa, mabingwa wa CECAFA. Mimi nasema hata Mama Samia alipo amejisikia vizuri. Ni marais wangapi ambao wangetamani timu zao zichukue ubingwa, lakini mmeuleta ubingwa Tanzania. Nawapongeza sana sana. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumza na hawa watoto, tunazungumza na watoto ambao wanakwenda South Africa kutetea ile Central na East Africa. Kwa hiyo tunatarajia kama alivyosema mwalimu wakati anawasilisha hapa, mkuu wa msafara, kwamba sisi ninyi ni mabingwa wa Afrika na ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo mabingwa wa Afrika hawa watatafutwa wako wapi? Watakutwa wako Tanzania. Watatafutwa wako wapi? Watakutwa wako Dodoma. Watatafutwa wako wapi? Watakuta wako Dodoma jiji. Watatafutwa wako wapi mama yangu? Watakuta wako Miyuji. Hongereni sana. Ninachoweza kuambia ni kimoja tu, ninyi bado mabinti wadogo, mna safari ndefu ya kwenda, na kila mtu hapo ana malengo yake. Hamjakosea, mko katika right track. Pambana, usikubali mtu ayaharibu malengo yako katikati.
Yes.
Sisi tungeharibiwa malengo yetu, mabinti wa zamani kama nilivyowatambulisha wenzangu hapa, nisingekuwa hapa mimi kama afisa elimu sekondari, asingekuwepo afisa michezo pale, asingekuwepo meneja wa Stanbic, asingekuwepo afisa elimu kata Miyuji, tusingekuwa na dada MC hapa, tusingekuwa na mwenyekiti wa TAWASA mkoa. Lakini tulisimama tukafahamu kwamba tunataka nini, tukakaa pale. Kwa hiyo hata kama angejitokeza nani, kwa sababu tulikuwa tayari tuna goals zetu, tulitamani kwamba tuzifikie, tukafikia malengo. Kwa hiyo simama katika malengo yako, usikubali mtu akutoe. Uko katika right track. Tunaambiwa michezo ni ajira.
Yeah.
Mmeukuza uchumi wa Tanzania katika umri mdogo. Hivi milioni 250 ni ndogo eti meneja? Ni nyingi sana kwa umri wao.
Ndio utajiri wa Dodoma.
Na ndio utajiri wetu Dodoma. Kwa hiyo mmeshiriki kuongeza kipato cha wananchi wa Dodoma kupitia michezo. Mimi nawapongeza sana sana.